Andika Yohana 14. Yohana 14:21 hadi 23. Yohana 14:21 hadi 23. Utaona Yesu anasema hivi. Tuseme wote, tuseme wote. Mtu akinipenda, mimi na Baba tutampenda. Hapo mnaweza mkanisukumiza nikaingia kwenye somo ambalo sijapanga. Somo linaitwa kumpenda Mungu. Nitakuwekea kwenye flash. Haleluya. Hivi ya kwenye flash yamefika mangapi? Yanatakiwa yawe matano tu. Na hilo nitakuwekea kwenye flash. Linaitwa kumpenda Mungu. Amen. Ukienda kwenye maombi kwa sababu una shida, hautajibiwa. Nenda kwenye maombi kwa sababu wewe ni mtu unayempendaga Mungu siku zote. Sio kwa sababu una shida ndio maana unahudhuria. Hudhuria hata ukiwa na afya, sema amen. Ukihudhuria hata kama biashara inaenda vizuri, sema amen. Hudhuria hata kama ndoa haina fujo, amen. Kuna watu mambo yakiwa mazuri hawapatikani, mpaka mambo yaharibike ndio wanapatikana. Na isiyo hivyo kwako katika jina la Yesu. Na isiyo hivyo kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Tuko wote watu wa Mungu. Kanuni ya kwanza, unataka mbingu zikujibu haraka, unataka maombi yalete matokeo haraka, jenga madhabahu. Amen. Mwambie jirani, jenga madhabahu, jenga madhabahu, jenga madhabahu. Mwambie na wanyuma, mwambie na wa mbele, jenga madhabahu, jenga madhabahu, jenga madhabahu. Haleluya. Haleluya. Kanuni ya kwanza, kujenga madhabahu. Maana yake kurudisha maisha ya kusifu na kuabudu. Tuko wote watu wa Mungu. Apewe sifa Yesu. Jamani, mmenielewa? Kujenga madhabahu. Eliya akawakusanya Waisraeli wote, akajenga madhabahu. Maana yake akarudisha ibada katika nchi ya Israeli. Watu waliacha kumwabudu Jehova, wakaenda kuabudu miungu mingine huko. Sasa yule bodyguard yule, kilichomleta kwangu ni kwa sababu alisikia kule kwenye hiyo dhehebu aliyokimbia. Kwanza wakakubaliana na mke wake, wakazisoma zile message. Mke wake akasema, hebu angalia message za bosi wako, hivi kweli anaweza akaniandikia kitu kama hiki? Angalia vipicha anavyonitumia. Ndio jamaa akamwambia, huyu mchafu, huyu ni mchafu, mi niko hapa kikazi tu, sio kwamba ninaabudu, niko kikazi. Basi mke wake akasema, hapa sio mahali pa kuabudu, tutafute mahali pengine, achana na hii kazi, utaenda motoni, huyu sio mtu wa kuambatana naye. Kwa hiyo akamfuata, akamwambia, huwezi kumwandikia mke wangu vitu kama hivi, uchafu wako wote mimi naujua, nimekupeleka, lakini sikutegemea umgeuzie mpaka mke wangu, yani umenivunjia heshima kabisa. Sasa kwa usalama, mimi na mke wangu tunaondoka, usitufuate, tusijuane tu, ukinifuata na kuanika. Ndio akaondoka. Yule mtume na nabii alituma watu na milioni 20. Anamwambia arudi na anyamaze, ila aendelee na kazi. Milioni 20 hapa, kajenge nyumbani. Akakataa ile hela, hela chafu. Yule mtume akakasirika, wapa hapa nchi hii nakwambia. Akakasirika, akamwambia hivi, akatangaza kanisani, tunamwombea afe, asiporudi afe, amekengeuka afe. Hizo habari zikamfikia, bwana, huku tunakuombea ufe, we rudi tu, huyu jamaa achana naye, we rudi tu. Sasa hicho ndio kikafanya atafute msaada wa maombi. Kati ya watu waliowafuata mimi nilikuwa mmoja wao. Akanisimulia mambo yanayowasha masikio. Lakini yule baba akisimama mbele, viti vinabinuka hivi, watu wanafunguliwa, mapepo yanatoka. Ndio maana Yesu anasema kwenye Mathayo 7, siku ya mwisho wengine wenu nitawakataa. Halafu watasema, Bwana, tulitoa unabii kwa jina lako, tulifanya miujiza kwa jina lako. Anasema, potea, sikukujua. Ninaweza nikakuachia karama, lakini nimekufuta jina lako kwenye kitabu. Yesu alisema sikukujua, sio sikujui leo. Tangu natoa unabii sikukujua. Tangu nalipua mapepo unaponya wagonjwa, nilishakufuta, sikukujua, lakini karama nilikuachia. Mimi siwezi kuacha kumponya mtu ametoka TPC huko hadi hapa. Niache kumponya kwa sababu yako? Nitamponya tena kupitia wewe, lakini wewe nimekufuta. Watu waliacha kumwabudu Jehova wakaenda kuabudu miungu mingine. Kwa hiyo ili kurudisha mahusiano, Elia akajenga madhabahu. Tuseme wote, maisha ya ibada. Jambo la pili, sadaka. Elia akaweka sadaka ya ng'ombe juu ya madhabahu. Kwa Kiingereza wanasema hivi, there is no prayer without an altar, and there is no altar without a sacrifice. Hakuna maombi bila madhabahu kwenye Agano la Kale, na hakuna madhabahu bila dhabihu. Lile neno lenyewe tu madhabahu linatokana na neno dhabihu. Kibeba dhabihu kinaitwa madhabahu. Kwa hiyo mtindo wa kumkimbilia Yesu akusaidie wakati wewe na Yesu hamna mahusiano mazuri ya kisadaka, ni mtu unaiba zaka, ni mtu unaiba malimbuko, ni mtu unaiba dhabihu, humheshimu Bwana kwa mali zako, alafu siku ya shida ndio unataka msaada. Mimi nakwambia hautapata nguvu ya Mungu, labda uje na toba ya kweli. Kanuni ya pili tunajifunza kwenye maombi ya Elia ni kuishi maisha ya kumheshimu Bwana kwa dhabihu zako, kwa mali zako. Amen. Andika Mithali. Andika Mithali sura ya 3. Mithali sura ya 3 mstari wa 9 na mstari wa 10. Anasema muheshimuni Bwana kwa mali zenu na kwa malimbuko. Muheshimuni Bwana unapopata, jua kuna cha Bwana hapo ndani. Hata nikikupa 5,000 ya soda, mmenisikia? Hata nikikupa 5,000 ya soda, humo ndani ya 5,000 kuna 510. Moja ni mali ya Bwana. Anza kuishi hivyo kuanzia leo. Ukiokota 2,000 barabarani, kuna 200, 210 humo ndani. Moja ni mali ya Bwana. Ndio inaitwa zaka, kikumi. Sio wengi tunaishi hivyo. Alafu wakati wa shida tunataka maombi. Wakati mahusiano yako na Mungu ya kisadaka sio mazuri. Kwenye Malaki sura ya 3 anasema mnaniibia. Ni wote mmelaaniwa, kwa sababu kwenye mambo ya mali na sadaka hatuheshimiani. Yaani kuna siku nitawafundisha somo la nguvu ya sadaka. Ngoja kwanza niliweke kwenye flash, nitakuwekea kwenye flash. Niliwafundisha watu wa Ubungo KKT siku 14 nguvu ya sadaka. Utaacha kuiba sadaka. Mimi nakwambia utaacha kuiba zaka. Kila pesa itakayopita mkononi mwako utatoa cha Mungu, utaweka pembeni. Kwa hiyo mchungaji akiita watu wanaotaka kuleta shukrani na zaka madhabahuni, kila Jumapili wewe utatoka mbele. Maana Jumatatu mpaka Jumamosi kuna pesa ilipita mkononi, na kwenye ile pesa ulitoa cha Mungu. Kwa hiyo kila Jumapili kuna watu watakuwa wanajaa hapa mbele, hawasubiri mwisho wa mwezi. Na iwe hivyo kwetu hapa katika jina la Yesu. Mheshimu Bwana. Mheshimu Bwana, utatembea chini ya mbingu iliyo wazi. Na kama mbingu itakuwa wazi, saa ya maombi, maombi yako yatapita, utajibiwa.
Mbingu zetu nyingi zimefungwa, halafu tunataka maombi. Ndio anasema kwenye Malaki 3, nitafungua milango na madirisha ya mbingu. Tuseme wote, nitafungua. Mungu huyo anasema mkiniheshimu kwenye zaka na dhabihu nitafungua. Sema tena, nitafungua. Ina maana anayefungua ilikuwa imefanyaje kabla? Imefungwa. Mheshimu Bwana. Hiyo ni kanuni ya pili inayoleta maombi yenye nguvu. Ni saa 12 tayari. Basi tosha. Maana nataka niombe kwa ajili ya wagonjwa kidogo kabla hatujatawanyika. Kesho tutaendelea. Nimesema kesho, hata kama mtaki nimesema kesho. Funga daftari. Kama unaumwa, una maumivu, una mateso, una balaa, una mikosi, inawezekana hauumwi lakini una balaa. Leo umepoteza, kesho umevunjika, kesho umeibiwa, kesho umepata hasara. Yaani unajua kabisa hii si kawaida. Kama kuna kitu cha namna hiyo sio cha kawaida kwako, na wewe njoo mbele tuombe. Kwa tunapoimba wimbo huu, nataka wagonjwa wenye maumivu waje mbele, na wale ambao unaona kabisa kuna maisha fulani si ya kawaida, ya kuharibu haribu, ya kupoteza poteza, ya kupata hasara bila kuelewa elewa imekuwa kuwaje, na wewe njoo tuombe kuvunja hiyo nguvu. Maombi yana nguvu. Amen. Amen. Simama juu kila mtu. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Usilo, usilo, usilo. Tazama,
Tazama,
wewe
wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Mungu, Je, kuna
Je, kuna neno gumu lolote
usilo,
usilo liweza?
usilo? Je, kuna
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza?
hakuna
Je, kuna neno gumu lolote
usilo,
usilo liweza?
usilo? Je, kuna
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza?
hakuna
Je, kuna neno gumu lolote
usilo,
usilo liweza?
usilo? Sasa nyie mliokuja mbele, nataka kupita katikati yenu hapo. Kwa hiyo angalia kushoto na kulia, hakikisha umekaa kwenye mstari. Kama haujakaa kwenye mstari, jirekebishe mpaka ukae kwenye mstari. Mnaweza mkaweka na mistari mingine kwa nyuma. Upande huu kuna nafasi ya kutosha, msibanane. Thank you Lord. Mkono wako, mkono
Wako ni mkuu sana,
e Mungu,
Uwezo wako ni mkuu sana. Mungu unaweza.
Uwezo wako
Uwezo wako ni mkuu sana.
Mungu
Mungu unaweza.
unaweza. Hakuna usilo weza, Yesu, hakuna usilo weza. Imba hakuna, hakuna usilo weza, hakuna
Hakuna usiloweza.
maishani mwangu,
Hakuna usiloweza.
hakuna,
Hakuna usiloweza.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu
wetu,
umetukuka sana
sana sana.
Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana
sana sana.
Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza.
Oh, Hakuna jambo ambalo Mungu hawezi kwenye maisha yako, iwe ni afya, uponyaji, iwe ni uchumi, iwe ni ndoa na familia. Mungu wetu anaweza mambo yote. Kupokea sio jambo gumu. Jambo gumu ni wewe kuachilia yale ambayo hayampendezi Mungu. Ukiweza kuachilia maisha yasiyompendeza Mungu, ni rahisi sana kupokea. Ni rahisi sana kupokea. Kwa hiyo tufanye kama Waisraeli walivyoongozwa na Eliya, walirudi kwa Mungu kwa ibada. Inawezekana na wewe umekuwa mbali na ibada, umekuwa mbali kwenye matoleo. Hata ukitoa unatoa change, wakati Mungu amekubariki. Kwa hiyo hebu tuanze kwa toba, halafu nitapita kukuombea na Mungu atakuponya na Mungu atakufungulia yaliyofungwa, maisha ya nuksi na balaa, maisha ya hasara na kupoteza, maisha yaliyofungwa Mungu atakufungua kama utarudi kwake kwa toba ya kweli. Funika macho, weka mkono mmoja kifuani, mkono mmoja juu, juu kabisa, sema Bwana Yesu. Juu kabisa, sema Bwana Yesu, nimesikia, nimeelewa, nimeamini, niko tayari kuanza upya. Unisamehe Bwana mapungufu yangu, madhaifu yangu, makosa yangu, maovu yangu.
Makosa yangu, maovu yangu, ninasikitika, ninajutia dhambi zangu, e Bwana.
Ninasikitika, ninajutia dhambi zangu, e Bwana. Nimepungua kwenye maisha ya ibada, nimepungua kwenye maisha ya ibada, sijakuheshimu kwenye mali, sadaka, zaka, malimbuko, dhabihu.
Nimepungua kwenye maisha ya ibada, nimepungua kwenye maisha ya ibada, sijakuheshimu kwenye mali, sadaka, zaka, malimbuko, dhabihu.
Unisamehe Bwana dhambi zangu zote.
Nisamehe Bwana dhambi zangu zote.
Ninaomba rehema, ninaomba huruma, ninaomba msamaha, na kwa damu yako
Ninaomba rehema, ninaomba huruma, ninaomba msamaha, na kwa damu yako unioshe dhambi zangu, unioshe moyo wangu, roho yangu, mwili wangu kwa damu yako Yesu.
unioshe dhambi zangu, unioshe moyo wangu, roho yangu, mwili wangu kwa damu yako Yesu. Leo naanza upya
Leo naanza upya
kukufuata wewe na kukuishia wewe.
kufuata wewe na kukuishia wewe.
Unipokee kwa rehema zako, niwe mwanao.
Unipokee kwa rehema zako, niwe mwanao, ninakuamini moyoni, kukiri kwa kinywa, wewe ni mwana wa Mungu, kufa na
Ninakuamini moyoni, ninakukiri kwa kinywa, wewe ni mwana wa Mungu, ulikufa na kufufuka, uko hai milele, unamiliki na kutawala.
uko hai milele, miliki na kutawala.
Ninaamini kwa moyo, ninakiri kwa kinywa, nipate haki, nipate wokovu.
Naamini kwa moyo, nakiri kwa kinywa, nipate haki, nipate wokovu.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Asante Yesu kwa kunitakasa.
Asante Yesu kwa kunitakasa.
Asante Yesu kwa kuniosha kwa damu yako.
Asante Yesu kwa kuniosha kwa damu yako.
Roho wako, Roho Mtakatifu aingie ndani yangu, anizae upya, niwe kiumbe kipya kuanzia leo, na uniponye mwili, na uniponye maisha yangu, na uchumi wangu, na familia yangu, ili nikuabudu wewe katika roho na kweli.
Roho wako, Roho Mtakatifu aingie ndani yangu, anizae upya, niwe kiumbe kipya kuanzia leo, na uniponye mwili, uniponye maisha yangu na uchumi wangu na familia yangu, ili kuabudu wewe katika roho na kweli, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu napokea, kwa jina la Yesu napokea, kwa jina la Yesu napokea, napokea wokovu na baraka za wokovu, afya njema, uchumi mzuri, familia nzuri, kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu, napokea kwa jina la Yesu, napokea, napokea wokovu, baraka za wokovu, afya njema, uchumi mzuri, familia nzuri, kwa jina la Yesu.
Nakataa ugonjwa, nakataa maumivu, nakataa mateso, nakataa mikosi, mashambulizi ya yule adui, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nakataa ugonjwa, kataa maumivu, kataa mateso, nakataa mikosi, mashambulizi ya yule adui, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninayashinda mashambulizi yote, mapepo yote, nguvu za giza.
Nayashinda mashambulizi, mapepo yote, nguvu za giza, toka, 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 achia maisha yangu, achia nyumba yangu, achia uchumi wangu, achia afya yangu, achia, achia.
Toka, achia, toka, achia, toka, achia, achia, achia maisha yangu, achia nyumba yangu, achia uchumi wangu, achia afya yangu, achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia. Endelea kuomba hivyo, achia kwa jina la Yesu. Kemea, kemea, kemea kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, achia, achia nyumba yangu, watoto wangu, mwenzi wangu, afya yangu, kazi yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea, endelea, endelea. Ninavunja na kuharibu kazi za adui. Ninavunja na kuharibu nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza zilizotumwa kuvuruga maisha yako. Ninazilaani kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Toka, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Yes Lord, yes Lord. Shusha mkono, anza kushukuru, anza kushukuru, anza kushukuru, anza kushukuru. Tumia maneno yako binafsi, anza kushukuru na maombezi yatakuwa yanaendelea. Wewe mshukuru Mungu tu, mshukuru Mungu tu kwa imani, kwa imani. Kile unachoamini ulikifuata hapa mbele, anza kushukuru. Kile ulichoamini unakuja kuchukua hapa mbele kutoka kwa Bwana Yesu. Hebu anza kushukuru, anza kushukuru. Alafu na mimi ninapita, wewe endelea kushukuru. Oh yes. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea mtoto, pokea nguvu ya Mungu, funguka kwa jina la Yesu. Pokea, funguka, pokea nguvu ya Mungu, funguka katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikuweke huru kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikuweke huru kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikuweke huru kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikuweke huru. Toka, mwachie, mwachie, mwachie mtoto huyu, mwachie, mwachie, funguka, mwachie. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Endelea naye, kemea, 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 endelea hapo kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikuweke huru. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikuweke huru. Pokea uzima, pokea ushindi, pokea ushindi. Fire! Toka ndani yake, Toka ndani yake. Kamata huyo. Toka ndani yake. Kamata kwa nguvu. Rapasakatai. Moto wa Yesu. Moto. Moto. Moto wa Yesu. Endelea naye. Nguvu ya Mungu ikuweke huru kwa jina la Yesu. Ninavunja na kuharibu nguvu ya yule adui. Funguka maisha yako. Funguka, funguka, funguka. Pokea kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikuweke huru. Damu ya Yesu ikuweke huru. Pokea nguvu ya Mungu. Pokea nguvu ya Mungu. Ninavunja na kuharibu mateso yote. Nguvu ya Mungu ikuweke huru. Pokea nguvu, pokea uweza, pokea ushindi, pokea uzima, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja nguvu ya mateso juu yako. Yes, damu ya Yesu ikuweke huru. Pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka. Pokea uzima, pokea baraka, pokea ushindi. Pokea kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikuweke huru. Pokea uzima, pokea nguvu. Fire of the Holy Ghost. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Nguvu ya Mungu ikuweke huru. Funguka kabisa. Funguka kabisa. Funguka kabisa. Pokea uzima, pokea ushindi. Pokea, pokea. Nguvu ya Mungu ikuweke huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninavunja nguvu ya mateso. Ninavunja nguvu ya balaa na mikosi. Nguvu ya Mungu ikuweke huru. Funguka katika jina la Yesu. Funguka kwa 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 jina la Yesu. Funguka. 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 Funguka kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikuweke huru. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikuweke huru. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Rapasakataya. Rapakasakataya. Damu ya Yesu ikuweke huru. Damu ya Yesu ikuweke huru. Damu ya Yesu ikuweke huru. Kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikuweke huru. Pokea baraka ya Mungu. Pokea baraka ya Mungu. Pokea baraka ya Mungu wewe na nyumba yako. In Jesus name. In Jesus name. Ninashusha moto. Ninashusha moto. Ninashusha moto. Ninashusha moto. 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 Ushindwe kuvumilia. Ushindwe kuvumilia. Toka ndani yake. Ninakata minyororo. Ninakutoa kwenye makaburi. Funguka mtoto. Funguka. Funguka. Toka. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Sante Yesu. Sante Yesu. Haya, simama. Usiogope. Usiogope. Umefunguliwa. Hakuna, hakuna usilo weza. Hakuna, wewe ni Mungu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hakuna. Bless your life. Bless your life. Bless your life. Piga makofi mazuri ya ushindi kwa Bwana. Piga, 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 piga. Hallelujah. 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 Worthy is the Lamb of God. Sifa kwa mwana kondoo. Unaweza kurudi, unaweza kurudi, unaweza kurudi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Shika sadaka, shika sadaka, shika sadaka njema. Hebu muamini Mungu. Muamini Mungu kwamba maisha yako hayatabaki vile yalivyokuwa. Yesu analeta mapinduzi kwenye maisha yetu. Amen. Yesu analeta mapinduzi kwenye maisha yetu. Amen. Yesu analeta mapinduzi kwenye nyumba zetu. Amen. Yesu analeta mapinduzi kwenye usharika wetu. Amen. Yesu analeta mapinduzi kwenye eneo lote hili. Amen. Kwa utukufu wa jina lake Yesu. Simama juu na sadaka ulioshika, mwambie Bwana Yesu asante. Asante kwa ajili ya siku ya leo, siku ya kwanza. Mwambie Bwana Yesu asante kwa ajili ya uwepo wake. Mwambie Bwana Yesu asante kwa ajili ya mahudhurio. Mwambie Bwana Yesu asante kwa ajili ya neno. Mwambie Bwana Yesu asante kwa ajili ya mwalimu. Mwambie Bwana Yesu asante kwa ajili ya waimbaji na wanamuziki. Mwambie Bwana Yesu asante kwa yote aliyoyafanya katikati yetu, watu aliowaponya, aliowaokoa, aliowafungua. Tumia maneno yako binafsi. Tunakubariki, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakuabudu Jehova. Maneno yetu hayatoshi kueleza shukrani zetu. Tunatambua kwamba wewe ndiwe utendaye kazi ndani yetu ili kulitimiza kusudi lako. Sifa, tukuzo na heshima virudi kwako na kwako pekee, e Bwana Mungu mtendaye miujiza. Asante kwa ajili ya siku ya kwanza. Asante kwa ajili ya maombi yote yaliyofanyika kuzaa semina hii, e Bwana. Asante kwa ajili ya kamati inayofanya kazi na mchungaji. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako na mchungaji wetu uliyemtumia kwa ajili ya maandalizi haya, e Bwana. Asante kwa wote uliowaleta siku ya kwanza. Asante kwa wote uliowafungua na kuwaweka huru. Asante kwa neno ulilowekeza ndani yetu, e Bwana. Asante kwa kusudi jema ulilo nalo kwa ajili ya kila mmoja wetu katika siku ya leo na katika juma zima. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza. Baba, tunakuhimidi. Baba, tunakuabudu. Baba, tunakuthamini. Baba, tunakupenda. Sadaka hii hatuwezi kununua baraka zako kwa sadaka hii, wala hatuwezi kulipia baraka zako, lakini tunatambua kwamba sadaka ni kanuni muhimu ya kiroho kwenye maombi. Baba, ukazipokee sadaka zetu, zimetoka kwenye akiba muhimu, e Bwana. Wewe unajua hali zetu za kimaisha. Baba, ninaomba upokee sadaka hizi za watoto wako. Ninaomba uzikubali na ninaomba uzitakase ili zikafae kwa kazi takatifu kwa utukufu wa jina lako. Na ukambariki, e Bwana, kila mmoja wetu anayekwenda kunyosha mkono wake ili kukutolea. Bariki afya yake, bariki kazi yake, bariki uchumi wake, bariki nyumba yake, bariki familia yake, bariki mipango alionayo ndani ya moyo wake iliyo halali na kazi zilizo halali. Baba, zikazidi kubarikiwa ili tuzidi kufanikiwa, ili tuzidi kuongezeka, ili tuzidi kupata, ili tuzidi kukutumikia kwa mali zetu. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Amen.
Nimefanywa mwana, mwana zao mteule, taifa takatifu, mtu wa milki ya Mungu.
Mtu wa milki ya Mungu. Nimeijua kweli yake, imeniweka huru, huru kweli kweli. Yesu, umenifanya mwana wako, mwana wako, taifa takatifu, mtu wa milki yako Mfalme. Nimeijua kweli, imeniweka huru, huru kweli kweli. Bwana, umeniweka huru. Whom the Son sets free is free indeed. Umeniweka huru, umeniweka huru, umeniweka huru Yesu, Mfalme wangu, Yesu, umenifanya mwana wa pendo la huru kweli kweli, huru kweli kweli, sina hatia, huru kweli kweli, huru kweli kweli. Hey Yesu, umenipa heshima nisipostahili, umeniweka huru kweli kweli, ni huru kweli kweli.